Anakupaje gari bure bure? Natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi. Ndivyo alivyokusudia kuniua. Nao plate number, ukiona mtu hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini. Unajua unatakiwa uoge ili nyota ing'ae. Walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Halo, uchawi upo.
So bana, hiyo ni interview ambayo Goodluck Gozbert ameahidi kuiweka kwenye mtandao wake wa kijamii, na hapo ni vipande tu ambavyo nimekusogezea ambavyo yeye mwenyewe amevipost na kusema kwamba muda sio mrefu itakuwepo mtandaoni. Hapo atafunguka mambo mengi sana kwa nini kazungumza hivyo vitu. So kama utakuwa umerudia mara mbili mara tatu kwa hapo mwanzoni, basi naamini kuna keywords utakuwa umezielewa. Endapo tunazungumzia yale maneno ambayo yeye anayazungumzia kwamba jamani, uchawi upo, kuna watu walikuwa wanamfuatilia wamuue, kwa hiyo akaona kumbe kuna mambo mengi nyuma, kwa hiyo akaamua kulichoma hilo gari moto. Kwa hiyo bwana, kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini Goodluck afikie maamuzi hayo makubwa na mazito kiasi hicho. Lakini kama umesikiliza clip ya mwanzo kabisa, anasema hapo mtu anakupaje gari bure bure. Hii inamaanisha kwamba mtu anapokupa kitu basi kuwa makini sana. Kwa nini anakupa hicho kitu? Ndo swali ambalo inabidi ujiulize. Kwa hiyo bwana, hayo maswali na majibu yake basi utayakuta kwa Goodluck Gozbert, ambapo kati ya leo muda sio mrefu basi ataweza kukuwekea ile full interview ambayo anazungumzia kwa nini amelichoma gari moto. Naamini kwamba kuna video clip ambayo aliiweka mtandaoni ikiweza kuelezea na akasema kwamba haihusiani na jambo lolote, lakini watu wanajiuliza mara mbili, na waimbaji wengi wakubwa walijitokeza kuweza kumkingia kifua, lakini pia kuna wengine waliweza kumkandamiza, kwa nini afanye hivyo, aone kama anamdhalilisha nabii mkuu Geordavie. Lakini siri ya yote hayo ipo kwake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe Goodluck ndo anajua kwa nini kafikia maamuzi hayo. Kwa hiyo na sisi tunasubiri tuone, lakini pia tusikie ni kipi ambacho atakachokizungumza kwenye hiyo video baada ya kuchoma gari lake moto, na kipi ambacho kinamfanya mpaka anazungumza hivyo, kwa nini mtu akupe gari bure bure. Naamini na hata wewe unaamini kwamba Goodluck kuna vitu ambavyo anavipitia ambavyo vinamfanya mpaka anakuwa hivyo, kwa sababu si mwimbaji ambaye ana mwenye kiki, labda tuseme kwamba anatafuta kiki. No, ni mwimbaji ambaye mkongwe na toka zamani nyimbo zake zinasikika na kusikilizwa na watu wengi sana. Kwa hiyo si mtu wa kufanya makiki wala si mtu ambaye wa social media sana. Goodluck Gozbert hata ukitazama interview ni chache sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamezungumzwa, tukianza na Chief Goodlive akisema kwamba Goodluck Gozbert ametoa kafara, akisema kwamba Goodluck Gozbert ana depression. Kwa hiyo watu wengi wamemwataki kina Bashando, lakini pia Faustin Munishi ambaye na yeye alishawahi kupewa gari na Geordavie, lakini raundi hii bwana ameamua kumkandamiza tena, akamkandamiza si kidogo sana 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 Goodluck Gozbert, huku akiamini kwamba alichokifanya sio kitu cha kiustaarabu. Lakini kuna watu wanasema kwamba hiki ambacho anachokifanya Nabii mkuu Geordavie kinawatia matatani, kwa sababu kuna watu ambao kawapa magari na hawasikiki, yani sauti zao lakini vile vipawa vyao havionekani. Wengi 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 ambao ndo wanaosema hivyo. So hayo tu ni moja kati ya mafikirio ya watu juu ya hiki kinachoendelea. So bana, drop comment hapo chini utuambie unaonaje mtazamo wa Goodluck Gozbert.